Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Karibu kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali ni kuombe bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii mkono kwa kulia, na kama tayari umesubscribe YouTube channel yetu, nichukue nafasi hii kukushukuru na kuletea exclusive kutoka kwenye page ya Marioo ya Instagram na Facebook, kile ambacho anakiandika muda huu juu ya wasanii ambao amewakuta kwenye Bongo Flava, lakini kuelekea shughuli yake ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023 pale Mlimani City. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Marioo ameanza kuwatangaza wasanii ambao amewaalika, wale wasanii ambao wako invited kwenye shughuli ya Marioo, na wa kwanza kabisa ambaye Marioo amechukua nafasi kuanza kumtambulisha na kumkaribisha kwenye jambo lake ni Alikiba. Alikiba ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuwa posted kwenye ukurasa wa Marioo, japo mtu wa kwanza kabisa kuwekwa kwenye ukurasa wake alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, lakini baada ya Jakaya Kikwete ndipo akafuata msanii wa kwanza ambaye alikuwa ni Alikiba. Kupitia ukurasa wa Marioo, baada ya kumposti Alikiba, kuna maneno ambayo Marioo aliandika kwenye caption ambayo alikuwa anaelekeza kwa Alikiba. Ni yapi hayo ambayo Marioo aliandika? Nitakusomea hapa live. Lakini pia Diamond alikuwa msanii ambaye alialikwa au amealikwa kwenye shughuli ya Marioo tarehe 28 pale Mlimani City. Juma Jux pia, Harmonize, Rayvanny, hao ni wasanii ambao tayari wamealikwa na Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So alianza Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu akafuata Alikiba, baada ya Alikiba akafuata Juma Jux, baada ya Juma Jux akafuata Konde Boy Harmonize, baada ya Harmonize akafuata Rayvanny, na baada ya Rayvanny tayari Diamond CEO wa WCB yupo kwenye ukurasa wa Marioo. Ni kipi ambacho Marioo aliandika baada ya kumposti Alikiba? Nasoma caption Marioo. Marioo aliandika namna hii: My brother Alikiba, kwanza kabisa nashukuru kwa namna ambavyo ulilipokea ombi langu na tukafanikiwa kutengeneza wimbo na ukatoka ndani ya albamu yangu ya The Kid You Know. Nathamini sana jambo hilo. Karibu Mlimani City tarehe 28. Hivyo ndivyo alivyoandika Marioo kupitia ukurasa wake juu ya posti ya Alikiba katika kumkaribisha kwenye show yake itakayofanyika tarehe 28 Januari. Baada ya kumwandikia Alikiba hayo, aliandika haya kwa Harmonize. Baada ya kuposti picha Harmonize, aliandika hivi: My brother Harmonize, nashukuru kolabo yetu imekuwa na maana kubwa sana kama ulivyowahi kuniambia. Nasema asante sana, karibu sana Mlimani City tarehe 28 Tembo. Hivyo ndivyo alivyoandika Marioo akielekeza kwa CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, Makonde huyu, Harmonize, Konde Boy Jeshi. Baada ya kuandika hivyo kwa Harmonize, nadhani umeona ujumbe wa Marioo juu ya Harmonize, anaonyesha kwamba kolabo yake na Harmonize ilifanya vizuri, na hilo ni jambo ambalo halipingiki na halifichiki. Kolabo ya Harmonize na Marioo ilikuwa ni moja ya kolabo bora mwaka 2021. Sasa baada ya kuandika hivyo kwa Harmonize, aliposti pia picha ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz, naona hapa kwa upande wa Diamond, Marioo hakuwa na mengi ya kuongea, ameweka tu caption fupi, ameandika Big Diamond Platnumz, naheshimu sana uwepo wako, karibu sana Mlimani City tarehe 28. Hivyo ndivyo ameandika kupitia ukurasa wake. Alafu kuna hashtag ambazo Marioo anamaliza nazo ikiwa ni TKYK, hii ikiwa na maana ya The Kid You Know, na chini pia anaandika The Kid You Know album, alafu mwisho anamaliza kabisa na Hennessy wakiwa kama wadhamini wa show hii ya Marioo. Baada ya kuandika hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz, naona Romy Jones kaka Diamond alikuja akacomment, lakini uliomba kusainiwa hujaomba? Ni kama nakumbushia lile swala la Marioo na Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya kumpost Diamond alikuja akampost Rayvanny. Hii ni caption ambayo Marioo alimwandikia Rayvanny. Marioo aliandika hivi: My brother Rayvanny, nathamini uwepo wako kwenye album yangu ya The Kid You Know, nasema asante sana na karibu Mlimani City tarehe 28 mwaka huu 2023. Hivyo ndivyo amemwandikia Rayvanny, CEO wa Next Level Music Chui. Kwa hiyo Rayvanny pia unajua alisikika kwenye album ya The Kid You Know ya Marioo. Kwa hiyo Marioo anamshukuru kwa kufanya naye ngoma kwenye album yake ya The Kid You Know, na event hii inaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza. Anamtaka Rayvanny pia haweze kutokea ili aweze kumsupport. So hadi hapa nadhani umeona wale ambao wako invited kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava. Juma Jux, baada ya Juma Jux kuwekwa kwenye IG ya Mtumbadi Marioo, alimwandikia Juma Jux haya hapa. Hii ni caption ambayo Juma Jux aliandikiwa na Marioo. Marioo alimwandikia Juma Jux, my bro Jux, king of art, thanks for the love. Umekuwa na mimi kila siku, najua ambavyo unatamani kuniona mbali zaidi. Asante pia kwa hii verse. Karibu sana Mlimani City 2028 January. Kwa hiyo The Kid You Know, kwenye The Kid You Know Juma Jux pia alisikika kwenye moja ya ngoma, kwa hiyo namkaribisha pia. So Toto Badi ameonyesha nia ya kuwakutanisha vigogo wote wa Bongo Flava kwenye jambo lake la tarehe 28 Januari mwaka huu 2023 pale Mlimani City.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 25.